Nshuti bakunze ibiganiro by'inkino bica kuri Indundi TV, ndabaramusa nongera kandi nkaba namwiriwe bivanye n'aho muherereye muri kano kanya. Nk'uko mubizi rero, Indundi TV idasiba kwama ibazanira amakuru ashushe y'inkino, cyane cyane ku bakinyi b'Abarundi bakina hano iwacu ndetse no hanze y'igihugu, abarorerezi, abakinyi ba kera bamwe twita aba legend, abamenyereza n'abandi batandukanye. Nk'uko mubibona rero, hano tukaba turi ku kibuga Intwari, aho tugomba tuberekane runo rukino, akaba ari urukino rw'indwi ya 11 rw'ihiganwa rwa Primus League Burundi, rugomba ruhuza umugwi wa Vital'o Football Club hamwe n'umugwi wa Flambeau de l'Est hariya mu Ruyigi. Mu kanya rero urukino ruza kuba rutanguye hano. Nk'uko nari nabibashikirije, rukaba ari urukino rw'indwi, igice ca mbere kiratanguye. Chala kinywa kera umugwi wa Vital'o, ariko akaba saga Nzeyimana Johain atayishuti, ariko mpira ukianze Kamana Ismail Aristo Jackson ikosa Kevin Chala akaba yinjiye teye icenganye nziza cyane ya Chala, ateye ishuti ariko hanze. Fred kirudisha kwa Jean Paul kimuona pale Kevin, gonga kichwa kama na Ismail Chala, kimuona pale vizuri Hamisi Isa, tia pale kwa Boris Thierry pale anamdhibiti vizuri sana Thierry. Desha hapa napigwa ndefu pale, Musa gonga kichwa, hamna kosa. Jackson Fred Bawili chance Kevin Juma Nyenyezi kitia pale ndefu nzuri pale kwa Aristo. Aristo anashindwa kabisa, shindwa kushika ule mpira vizuri, anaingia pale vizuri sana kwenye box. Bao nzuri sana anafunga huyu kijana machachari Hassan Yusuf, anaiandikishia kabisa bao la kwanza timu ya Flambeau de l'Est. Bao lizuri, amemdanganya kabisa goalkeeper kwamba atakuja kupiga mpira pembeni, lakini anaupitisha pale pale alipokuwepo. Vital'o bila, Flambeau de l'Est moja. Kevin Nzeyimana Juma Juain Jackson Juma kitia nzuri sana kwa Aristo. Aristo anajaribu kupiga pale lakini hamna kona, corner kick. Asman Julien napigwa ndefu, konga kichwa kama na Ismail Jackson Aristo Fred Aristo tia pale kwa Nzeyimana Juma Johain Thierry Juma jaribu kuitia nzuri pale kwa Thierry. Thierry anaingia pale vizuri, anaitia cross lakini bila mafanikio. Chomoka vizuri sana Hassan kimwona pale Faustin, pigo ndefu pale kwa Boris. Boris kirudisha pale, anaitwa Zuchu, napigwa ndefu lakini Crisp anachukua vizuri sana. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika hapa kwenye uwanja wa Mashujaa, Flambeau de l'Est wakiongoza kwa bao 1-0 dhidi ya Vital'o. Anachukua Fred, Kevin, Juma Nyenyezi, Nyenyezi kitiwa pale vizuri pale kwa Aristo. Aristo akimwona Nzeyimana Joain, lakini mpira unapita juu kabisa ya lango la goalkeeper Jidi. Samuel Foster, Karim Foster jaribu kupiga shuti, Jano Jean Paul Bawili Chance, Bawili Chance, Mwana Thierry, kina Thierry anabinuliwa pale, anaenda Aristo. Aristo anaingia vizuri sana Aristo. Aristo anaitia cross Magloire, lakini pale bado Nyenyezi inapigwa shuti tena nyingine pale, bado hajakwisha, bado pale anachukua Joan, inapigwa shuti bado. Chuma kile inusuru timu ya Flambeau de l'Est. Tulikuwa tunaongea mengine hapa. Napigwa ndefu, gonga kichwa pale Jano, napigwa shuti pale, lakini mpira unapita. Achukua pale kama na Ismail anaitia cross, Boris gonga kichwa, lakini anachukua vizuri goalkeeper Crispin. Aristo akiitia pale kwa Thierry. Thierry anaitia cross, Juma Nyenyezi gonga kichwa, penalty, penalty ya Vital'o na kupigwa na Nzeyimana Johain Juma alias Shehe pale, mchezaji wa timu ya cheza Ulaya, huyu amecheza Portugal, amecheza Mozambique, amecheza nchi nyingi, amerejea hapa nyumbani. Joha kipa alikuwa anajaribu kuifuata, pigwa pale Pascal Thierry, Aristo Thierry weka cross, Juma Nyenyezi, Karim Vital'o anachemka, Karim anapiga pale shuti, lakini gonga pale, gonga kichwa, Bawili Chance, Jano Karim Magloire akimwona Nzeyimana Juma, Magloire Faustin Samola kina anafanyiwa madhambi pale, Said Samola, Ismail Kamana, Faustin Samola, Faustin kimwona Ismail piga pale, lakini anarudisha Bawili Chance. Mpira ni wa kurushwa kuelekezea lango la timu ya Vital'o, lakini anarudishwa hapa nyuma kwa Kamana Ismail. Papuliwa mpira vizuri sana Magloire poteza mpira. Magloire anashindwa kabisa, anashindwa kuweka umakini na kutoa pasi, inapigwa ndefu, lakini Jano anakiziwia. Prince toka offside.
Aristo, Thierry, Fred. Dakika 90 zinamalizika hapa kwenye uwanja wa Mashujaa, zinamalizika hapa timu zote kwa kutoka sare ya kufungana bao 1-1.